Jana nilisikia, even though sikufuatilia sana, nilisikia William Samoei Ruto akiulizwa swali concerning his traveling, venye huwa ana travel, akasema ye mwenyewe anatembea kwa hizi nchi ya nchi ili ahakikishe Wanakenya wanasikia vizuri. Je, nakuuliza swali moja, wewe kama mwalimu mfuasi sugu wa William Samoei Ruto. William Ruto juzi alikuja hapa na maoni sijui mara oh, watu watoke hapa waende China waende kazi, na hizi zote bado Wakenya tu wanafiksiwa tu wanafiksiwa tu, na anaenda mara ameenda Germany, ameenda USA, ameenda America, na hizi zote venye anatembea, akirudi hakuna mazuri yenye anakuja nayo ati mara oh, nilikuwa na hii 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 kwa wananchi. Zote anakuja tu na ametulia, na wananchi pia wanafinyika. Alafu unasikia yeye mwenyewe, unajua hao watu wa William Samoei Ruto wanakasirika kama president yao, wanakasirika kama president yao.
Hata government ya Pakistan ilideny contract ya Ruto ya kufanya kazi.
Venye jana yeye pia alikuwa anakasirika akiulizwa swali, na wewe pia mwenyewe unataka kudanganya wananchi venye wewe pia ulikuwa unadanganywa hadi ukakuwa mfuasi sugu wake. Sasa je, wewe kama mfuasi wake akitoka aende nje ya nchi anarudi na mazuri gani kutoka kwa wananchi? Je, wananchi pia wanafanyika?
Thank you. Wakati William Samoei Ruto anapotoka nje ya nchi anaenda, hiyo ndio kazi moja tumempatia. Tumempatia kazi ya kuwakilisha nchi ya Kenya, na anapoenda kuwakilisha nchi ya Kenya lazima aende katika mataifa mengine kwenda kutafutia sisi kama vijana ambao tumekaa hapa nafasi za kazi.
Na akirudi anatuambia
Unanipata vizuri? So wakati amepata, kuna mikataba agreement wameingia na nchi zingine. Kama for example ameingia mkataba na Germany. Next year kuna vijana wanaenda Germany kufanya kazi. Umenipata? Kuna vijana wanaenda katika Malaysia kufanya kazi. Umenipata? Kwa hivyo kuna watu, kuna mikataba ambayo imeendelea.
kabla uendelee, wale ambao walikuwa waende China walienda.
Saa hizi wakati huu tukiongea kuna vijana ambao wanapangwa wanaenda Germany.
Mwache uongo bwana, wacha uongo, wache uongo.
Kuna polisi wanaenda Haiti. Hiyo ni kazi inafanywa.
Hiyo ni kazi.
Haiti, Haiti.
Wanaenda kazi. Hiyo ni kazi. Unanipata? Hiyo ni kazi, wanaenda Haiti kufanya kazi.
Unajua polisi pia ni mzazi. Polisi anaenda Haiti, ameajiri.
Na unashangilia hiyo.
We wacha uongo, wacha uongo bwana.
Hiyo ni kazi. Unanipata vizuri?
Huyu jamaa juu ya Haiti ni nini?
Haya. Kuna Saudi Arabia,
Unajua Haiti ni nini?
Haiti ajui,
kuna Saudi.
Unajua Haiti?
anajua hiyo ni kazi.
Sikiza.
Ai, Mwelezee Haiti ni nini?
Sasa subiri. Kuna nchi zingine, kuna zaidi nielezea wewe.
Ruto ni mkora, anadanganya asubuhi mpaka jioni.
Kuna nchi zingine, kuna nchi kama Saudi Arabia.
Hajui Haiti ni nini? Ajui. Ndio maana naongelea.
Kuna mikataba ambayo ni za ubunifu wa kazi ambazo zitakuwa zinatengenezwa young people of Kenya wapate nafasi za kazi katika mataifa mengine. Kwa hivyo tunataka kuomba Wakenya kwamba wahakikishe kwamba we let us support.